Hello, habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret, nawakaribisha sana kwa siku hii nyingine ya leo, na leo nitazungumzia jinsi ya kufanya ili uweze kulipwa deni lako kwa haraka. Kama mtu ulimpatia pesa lakini amekuwa na tabia za kukuzungusha kila wakati na unajua kabisa uwezo wa kufanya hicho kitu anao. Lakini pia nitazungumzia kwa wale watu ambao wanajua kabisa kwamba huyo mtu labda hana uwezo wa kurejesha hiyo pesa. Pia nitaeleza njia zote na nitaelekeza jinsi ya kuweza kufanya ili uweze kupata haki yako.
Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaangalia hapa chini, utaona kuna maneno yameandikwa subscribe, lakini kengele itakuja pia utabonyeza. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia.
Kitu cha kwanza kabisa itatakiwa uwe na majina halisi ya huyo mtu ambaye ulimkopesha pesa zako. Kitu cha pili itatakiwa uwe na kitunguu maji. Kitu cha tatu itatakiwa uwe na kitunguu swaumu. Kwenye kitunguu swaumu jitahidi sana kupata kitunguu swaumu cha asili, sio vile vya kisasa. Na ukitaka kugundua kitunguu swaumu cha asili huwa kinakuwa na kama wekundu wekundu kama hivi, lakini pia vinakuwa ni vipunje vidogodogo sana. Lakini vile vya kisasa utaona vinakuwa na rangi nyeupe, lakini pia vinakuwa na muundo mkubwa sana. Lakini kwa kitunguu maji hakikisha unapata kitunguu chekundu, yani kiwe kitunguu cha maji lakini kiwe kitunguu chekundu, kwa sababu pia huwa kuna vitunguu vya. Kitu cha kwanza kabisa kwa wewe ambaye unajua kabisa ulimkopesha huyo mtu wako, na huyo uliyemkopesha unaona kabisa, yani ukiangalia kabisa, ukipima mazingira yake unaona hana kabisa dalili ya kuweza kukulipa hiyo pesa kulingana na mfumo mzima wa maisha yake jinsi anavyoishi. Sasa kitu cha kwanza kabisa, jitahidi kufanya dua kulingana na imani yako, ili ulimwengu uweze kumjalia hapate kitu ili aweze kukukumbuka. Muombee heri. Kadri unavyozidi kufunga, kadri unavyozidi kuwa na hasira, ina maana hata riziki zake zinakuwa zinafunga kabisa. Ndio maana wengi wenu mnakuwa hamlipi yale madeni yenu kwa sababu ya zorba ya mioyo yenu, hasira za mioyo yenu. Kwa hiyo inapelekea kabisa yule mtu hawezi kukulipa deni lako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, jitahidi kufanya dua, na hata kabla hujamkabidhi mtu yoyote pesa, jitahidi kufanya dua kwanza kabla hujampa ile pesa. Zungumza na ile pesa yako kwamba nakutoa, lakini utakapokwenda kwa huyu mtu, atakapotimiza haja yake, basi atakapopata tu pesa yote, basi kumbuke. Usiwe yani hawezi kunikumbuka ama hawezi kurejesha pesa yangu haraka sana. Zungumza na pesa yako, ndipo unaenda kumkabidhi. Ile tabia ya kutoa tu pesa, unachukua pesa papa papa unatoa, mwisho wa siku ndo haya sasa ambayo yanakukuta mtu anashindwa kabisa ku. Kwa hiyo utaamua either utumie kitunguu swaumu ama utumie kitunguu maji. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, utaandaa makaa ya moto. Hakikisha moto wako umekolea sana na umekuwa mwekundu kabisa. Kwa hiyo utachukua maka pen na utaandika jina la huyu mhusika. Andika jina lake kwenye hiki kitunguu, kishamaliza weka kwenye moto, anza kuchoma huku ukinuia vile ambavyo wewe unataka. Nuia vile ambavyo wewe unataka ili aweze kukurejeshea pesa zako haraka sana. Sema kabisa, najua wazi hakuna mtu ambaye siku inaweza ikapita hajala chakula cha kitunguu. Kwa hiyo popote pale ama yani kila siku unapokula chakula cha kitunguu, basi ukapate kunikumbuka, ukapate kuniwaza, ukapate kufanya. Kwa hiyo utazungumza vile ambavyo wewe unataka. Utachoma hicho kitunguu mpaka kitaisha. Ukishamaliza ile mabaki kusanya, yatunze tu pembeni. Kwa hiyo utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 3 ama siku 7, inategemeana na machungu yako wewe. Na unapofanya acha papala, sio tu leo yani leo umefanya labda kesho unafanya, kesho kutwa unafanya. Hapana. Fanya leo, pumzika siku 2, fanya tena, pumzika siku 2, fanya tena, pumzika siku 2, huku ukihesabu kama malengo yako ni 3 ama ni 7 ama 21. Pia hivyo hivyo kwenye kitunguu saumu pia unaweza ukafanya hivyo. Sasa iko hivi, kama hutaki kuchoma hiki kitunguu chote, hakikisha unabandua maganda vizuri, unaandika majina kwenye yale maganda. Kwa hiyo unakuwa unachoma tu maganda ya nje, hauchomi kitunguu cha ndani. Lakini hiki kitunguu hakikisha unakwenda kukitupa, yani usikitumie wewe kukila, ukila kitakulipua mwenyewe. Alafu kwenye kitunguu saumu pia hivyo, kama utaweza kubandua vizuri maganda yake ukapata maganda ambayo unaweza ukaandika vizuri jina, pia mna shida, unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo hii itaweza kukusaidia sana kwa 100%. Hata hiki kitunguu maji unaweza ukaandika ukamaliza ukaweka hata ndani ya mto wako ukalalia kwa lengo la kumnuia huyo mtu ambaye hataki kukurejeshea pesa yako. Kitu kingine, inawezekana hataki kukurejeshea kitu chako kwa sababu ya nuksi ama vifungo.
Ambavyo uko navyo, kwa sababu labda pengine ulishanenewa ama ulishasemewa kwamba pesa zako zikija zifike na kutembea kupita. Kwa hiyo zinafika, mtu anakuja anakopa, unampa na hakurejeshei, unafilisika kwa design hii. Kwa hiyo jikumbuke na wewe kujiosha. Unaweza ukawa unasema mimi nikikopesha watu hawanipi, ama wateja wanaokuja ni kwa ajili ya kukopa kukopa kukopa. Kwa hiyo hiyo inakuwa inaleta changamoto. Kumbuka na wewe kujiosha, chukua chumvi ya mawe, weka kwenye maji hapo, jiosha. Hata wewe unajioshaosha kwa labda kwa wiki unafanya hata mara tatu ama mara mbili ama hata mara moja, jibusti boost. Yaani usio unakaa tu ile kizembezembe, jitahidi kuwa unajibusti boost, kuweka mwili wako sawa, utaepuka hivyo. Hata kwenye masuala ya biashara, epuka kukopesha. Unavyokuwa unakopesha kwenye masuala ya biashara, basi unajiletea nuksi na mikosi kwenye biashara yako. Shika hilo na ulizingatie sana. Usipolizingatia, basi unaweza kujikuta unaanza kuvutia wale watu wote ambao wanahitaji tu kukopa. Kwa hiyo kaa mbali sana na hiki kitu kukopa. Hata mwenyewe pia kukopa kopa pia sio kitu kizuri. Jitahidi kurejesha madeni na uanze upya, itakusaidia kwa sababu tunasema ile nafsi ya kukopa mara nyingi huwa inasumbua. Ile ni nguvu kama nguvu zingine jinsi zilivyo. Unapokuwa unahitaji kukopa, unaona kama inakusukuma, kopa tu, mbona hiyo ni pesa kidogo, utalipa tu, yani utajitahidi tu utalipa, wala hiyo sio pesa kubwa. Kwa hiyo unajikuta unakwenda kukopa, baadaye inakugeuka, inaanza kukwambia utauziwa mali zako, sijui nini, unaanza tena kuwa na pressure na ile ile hali inaanza kukusumbua. Kwa hiyo hiyo roho inayokuja ya kukopa inapoanza kukuambia ndani yako, na wewe jaribu kuzungumza nayo, inapokuambia kakope kakope kakope, uiambie kabisa, mbona nikikopa hunipi msaada wote wa kulipa? Wewe kazi yako ni kushawishi kukopa kukopa, na nikishakopa unaanza kunitia pressure, mawazo, kuniambia maneno ambayo ni ya kutisha. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya hivyo. Na kwa wale ambao huwa wanakopa wanajikuta wanakuwa na pressure, wanashindwa kukaa na amani, mara nyingi sana hizo pesa zinakuwa zimeshawekewa mara nyingi huwa zinakuwa zimeshawekewa ulinzi kwamba utakapochukua kamwe usiwe na amani. Kwa hiyo kuanzia umechukua unakuwa haupati usingizi, haulali. Au watu wanaolala na pesa zako ni kwa sababu wewe unakuwa hujasema na pesa zako, hujaongea na pesa zako. Nilishasema tangia nyuma kwa watu wanaofuatilia video zangu za nyuma kwamba pesa ni nafsi, inasikia, ina masikio, chochote kile unachoongea inakusikiliza. Kwa hiyo unaweza ukaiamuru vyovyote vile ambavyo unataka. Kuna watu wengine wanatoa kabisa misaada, unaenda pale mimi nahitaji singefanya biashara, hakunyimi, anakupa pesa, ila kabla hajakupa anasema kabisa, huyu mtu nimempa hii pesa, usiitumie hii pesa, yani ukipata tu matatizo ya kukuta utumie uishe hivyo basi, yani lengo tu uteseke, na sio kwamba amekunyima. Kwa hiyo utakoma. Ina maana wakati mwingine hutomuendea yule mtu, anafanya kukukomesha kwa design hiyo. Kwa hiyo hicho kitu pia huwa kinatokea, mtu anaamua kukukomesha. Sio kila mtu anayekupa pesa pia anakupa ile kwa moyo mmoja. Kwa hivyo vitu vipo na inatakiwa kujifunza na kuamka, ili unapoenda kufanya kitu kama hicho unajua kabisa kwamba mimi nafanya kitu cha aina gani, mimi huyu mtu ninavyomkopesha nimkopesheje, ama hii pesa ambavyo naitoa inatakiwa niitoe vipi, ama ninapoenda kuchukua pesa kwa huyo mtu ninaichukuaje hiyo pesa. Kwa hiyo hata kama umechukua pesa yote labda ni mkopo, ili uweze kufanya kazi, jitahidi kwanza hata kutoa kiasi kidogo, katolee sadaka sehemu yako, ndipo kama unafungua biashara basi ufungue biashara. Kuna namna fulani utaona inatulia ile pesa. Na sadaka sio lazima tu sehemu yako unayoiamini, hata sehemu ulikotoka kwenu chimbuko, unaweza ukaenda huko kwa bibi na babu ukatoa hapo, wakanywa pombe, wakala mbuzi na nini, wanafurahi, wanaacha na hiyo pesa, basi unakwenda. Ama wale watu ambao wamekuwezesha kwenye maisha yako kwa asilimia moja ama nyingine, unaweza ukafika pale ukawapelekea zawadi na nini kupitia ile pesa, basi kuna namna fulani pesa yako itakuwa, tunasema ule ndio mtaji, yani sio hizo ulizo, yani hizo pesa unazozishika na kuanzisha mtaji ndio mtaji. Ile pesa ambayo umeenda kuitolea sadaka kule inakuwa ndo kama mtaji wako. Lakini pia utachukua kiasi kidogo cha pesa katika zile pesa unazotaka kufanyia kitu, utazitunza sehemu tulivu sehemu tulivu ambayo utakuwa unajaribu kufanyia kama dua kwamba kama ni pesa zako tulie, zifanye kazi, zisiingiliwe na mdudu wote. Kule umetoa sadaka, ndio utaona biashara yako inakuwa, mtaji wako unakuwa unazidi kwenda siku na siku. Lakini tofauti na hapo ndo hivyo sasa, unaweza ukakopeshwa pesa ikawa imeyeyuka, ama ndo hivyo unaweza ukachukua pesa ukampa mtu mwingine, kumbe ana lengo la kuharibu biashara yako. Kwa hiyo sema na pesa yako. Msemo wangu ni ule ule, usiposema na pesa yako ndo hivyo. Tunaojua kusema na pesa, tutasema na pesa yako, tutakunyang'anya mchana kweupe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Jitahidi kutumia pesa yako vema, ama jitahidi kujua namna ya kuzungumza na pesa yako. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na kwa elini. Darasa linalo